Kwa hiyo wapendwa, mtu yeyote aliyeamua kwamba ana safari ya mbinguni, kuna ubatizo wa aina mbili. Ubatizo wa kwanza ni wa Yohana ambao tulishabatizwa huko Bogwe, hiyo haina shida kwetu. Lakini ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa nini anazungumza ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto? Nimezungumza mara kadhaa kwamba viko vitu ambavyo kwenye moyo wa mtu vinakuwepo hapo, huwezi kuvitoa. Mateso makubwa yako, mambo ambayo huwezi kushughulika kwa namna yoyote, huwezi kuviondoa kwa sababu umeshauriwa. Lakini Roho wa Bwana anaposhuka, anapokubatiza, halafu ule moto unateketeza vile vitu ambavyo vinakinzana na uwepo wa Bwana. Jamani, Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo. Sasa naomba nizungumze faida ya kujazwa na Roho Mtakatifu, japo kwa ufupi, nipite pite kidogo, alafu tumshukuru Mungu katika mchana wa leo. Jambo la kwanza, ziko faida nyingi sana za kujazwa na Roho Mtakatifu. Mojawapo ikiwa ni ile nilizungumza jana kwa wale waliokuwepo, kwamba Roho Mtakatifu ametafsiriwa kama muhuri, kwamba mtu akijazwa na Roho Mtakatifu ni kana kwamba amegongwa muhuri wa mbinguni. Maana yake anatambuliwa na ofisi ya mbinguni. Nikasema mtu kama akibatizwa Bogwe anakuwa tayari kutambuliwa na kuandikwa kwenye kitabu cha katibu wa kanisa. Lakini kama mtu anabatizwa katika Roho Mtakatifu ni kama anaandikwa sasa kwenye kitabu cha Yesu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko faida ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Moja ndiyo hiyo, unatambuliwa na mbingu. Lakini mbili, hofu zote zinatoweka, zote. Hofu zote ambazo zimewasumbua wengi, wewe utakuwa miongoni mwa wanaosumbuliwa na hofu, maana umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ushahidi tunao. Petro wakati anaulizwa na yule mwanamke wakati wa mateso ya Yesu, anaulizwa, wewe nawe ni kama ulikuwa na Yesu? Anasema, tafadhali usinisumbue, huyo Yesu simjui. Lakini alipojazwa na Roho Mtakatifu, Petro anaamua kuhubiri, wala hajifichi tena, hana makona tena, anasimama waziwazi, anasema, enyi watu wa Israeli, na ijulikane jambo hili, si kwamba watu hao wamelewa, ila ni unabii wa Yoeli ya kwamba atawajaza nguvu za Roho Mtakatifu. Petro akahubiri, na kwa mahubiri ya Petro watu 3,000 kwa siku moja wakatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu ziliondoka, na historia inatuambia kwamba wakati Petro anateswa, mwisho kabisa, historia inasema wakati Petro karibu anauawa, Petro alijaribu, ni kama anaota ndoto, anaona mauti inakaribia. Petro kwa sababu ya mateso yale ni kama anaona maono, akajaribu kutoroka kwenye maono yale. Petro anapojaribu kutoroka, anakutana na mtu amebeba msalaba. Alipokutana na mtu amebeba msalaba, anamuuliza, Sasa unaenda wapi na wewe ni nani? Anamwambia, ninaenda kuteswa kwa ajili ya Petro, maana yuko anatoroka. Petro alilia machozi, akakimbia haraka haraka alipokuwa ametoka kwenye hayo maono, akawaambia, sasa naona wakati wa kufa kwangu, naomba mnitese. Ana ujasiri kweli, na alishaiona mbingu, anaona anakokwenda, anasema mnitese, isipokuwa tofauti, msinitese kama Yesu, niteseni kichwa changu kiwe chini, miguu iwe juu. Petro akateswa na akafa kwa sura hiyo, akaiona mbingu. Kwa tunapojazwa na Roho Mtakatifu, hofu inatoroka, tunabakia ni marafiki wa Bwana, hatutetereki tena. Hata kama tungetishwa kiasi gani, tutaona tuko karibu na Bwana zaidi. Haleluya! Nasema haleluya. Sikiliza mpendwa, wanafunzi wa Yesu walipokuwepo wakihubiri, walitishwa, walikutana na mateso, walikutana na tabu, walipigwa, lakini bado wao waliendelea kung'ang'ana kwa Yesu. Tukisoma katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 4, ni maneno yanajieleza, tunayaelewa, tukumbushane tu hapo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 30 na 31 imeandikwa namna hii, 30 na 31. Hawa ni mitume walikuwa wakiomba Mungu. Biblia inasema, ukanyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hawa watu walikuwa wametishwa mpaka wakaogopa, kibinadamu wakaogopa, lakini walipoomba Mungu akawajaza Roho Mtakatifu, hofu ikaisha, wakaendelea kuhubiri. Hata kama walikatazwa wasihubiri, bado walisimama wakahubiri. Haleluya! Kwa hiyo hofu zinatoweka, wanafunzi wakajaa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaenda kuzungumza neno la Bwana kwa ujasiri. Ili tupate ujasiri kama kanisa, ili tuweze kuupindua ulimwengu wa Kasulu, ili tupindue ulimwengu wa Kigoma, ili tupindue ulimwengu wa Tanzania, lazima tuwe tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama sio hivyo, utakuwa ni utaratibu wa kawaida. Lakini watu wote ambao wamefika mahali ambapo wanafanya vitu vikubwa ni wale ambao wamegusa mbingu, wamegusa uwepo wa Bwana, na Bwana ametembea nao, amedhihirisha miujiza mikubwa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 5 Matendo ya Mitume mstari wa 12. Biblia imeandikwa namna hii: na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu Hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nao makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa, nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Jamani, Yesu asifiwe. Ili tuone matokeo mazuri ya huduma nzuri, watu wakitiwa faraja, watu walioonewa na mapepo wakifunguka, lazima tukubali kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tofauti na hapo, tutasali na kusali, lakini watu wataendelea kuteswa na kuteseka, huku wanaendelea kusali na kusali. Na wengine tunaweza tukapata watu wanaweza wakajinyonga, wanakata tamaa, wanapoteza matumaini kwa sababu tu ya mateso. Ndio maana nimefurahia huduma ya mama. Hongera sana mama, kazi nzuri sana. Na mimi kwa kufikiri hiyo, yani yale maelezo mama aliyozungumza yanafanana na kitabu changu nimeandika, jifunze namna ya kuzeeka uzee mwema. Wazee wana taabu kubwa, wazee wana mambo makubwa sana. Wanapochanganya yale walioona na mambo wanayoyaona, wanajikuta wanachanganya na hali walizonazo, wakati mwingine za umaskini. Wazee wanagubikwa na mambo magumu, presha zinapanda, hali inakuwa mbaya, wanakatishwa maisha yao. Kumbe kama tukiruhusu nguvu za Roho Mtakatifu, hiyo nayo ni moja ya tiba. Kama unanielewa, mchapie Yesu makofi mazuri. Yeye akiingia anatia faraja, yeye akiingia anatufanya tusogee mbele, yeye akiingia anatuambia, mwanangu, usikate tamaa, songa mbele, maisha bado yangalipo. Eliya wakati amekata tamaa, akakaa chini ya mti akaomba, akasema, e Bwana, naomba nife. Bwana akamtumia malaika akamwambia, Eliya, amka, maisha bado yanaendelea. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wapendwa, tunaweza kuendelea. Lakini kweli kibinadamu mambo yanayotisha ni mengi. Yako magonjwa magumu, yako mambo mazito ambayo hata akili ya mwanadamu haiwezi. Hata ungeenda kwa daktari, wakati mwingine anapima vipimo vyote, hana uwezo wa kujua ni tatizo lipi. Lakini wapendwa, kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, vitu vingine ambavyo mwanadamu hawezi, Bwana anaweza. Nasema Bwana anaweza. Haleluya! Jambo hili ni kubwa sana, nimekuwa nikilitafakari sana. Wakati mwingine unapimwa na vipimo vyote vinaonyesha kama wewe ni wakufa, lakini unashangaa Bwana na kushika mkono. Zile tarehe uliambiwa utakufa, miaka inakwenda. Kumbe anayeshika uzima wetu ni Mungu. Hebu nikusihi mpendwa, hata kama kuna changamoto, hata kama kuna vitu vigumu, hata kama umekatishwa tamaa, hata kama umeambiwa kwamba huwezi kuendelea, nasema hivi, mwenye uwezo wa kuwaendeleza watu, mwenye hatima ya maisha ya mtu ni Mungu muumba mbingu na nchi, na ndiye huyo tumemwamini. Kama unanielewa, mchapie makofi, maana anakupenda. Haleluya, nasema haleluya. Kwa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu tunafunuliwa vitu vikubwa sana. Tunapata macho ya kiroho, tunaona vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuviona, mwanadamu wa kawaida hawezi kuvijua. Sisi tunafunuliwa kwa Roho, tunavijua, tunanena habari ya siri ya Bwana, maana Bwana kwa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu anatufunulia. Soma katika Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Korinto wa kwanza sura ya pili. Tunasoma mstari wa 5. Korinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Tuanzie hapo. Biblia inasema, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wewe wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tunatembea katika nguvu hiyo, na Bwana anatupeleka yeye uko atakako. Yeye anafunua vitu ambavyo sikio halijasikia bado, wala macho hayajaona, lakini anatufunulia sisi, kumaanisha kwamba fahamu zetu zinakuwa tofauti, kumaanisha kwamba Mungu anafanya kuliko vile mwanadamu yeyote anavyojua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jambo jema sana, kuna furaha kubwa katika kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna kuinuliwa, kuna kutiwa moyo, kuna kuongozwa na Mungu, kuna kufarijiwa wakati wa mateso. Hata kama ungekuwa na watu 20, hata kama ungekuwa na watu 50, hata kama ungekuwa na Kasulu yote, upendo wa mwanadamu una mipaka. Mwanadamu anaweza akasema nakupenda sana. Ni kweli mwanadamu ana maeneo anayoweza kushughulika nayo, lakini kuna mahali ambapo mwanadamu hawezi kufika. Mwanadamu anaweza akakusaidia, lakini anafika mahali kuna vitu, kuna maeneo hawezi kufika. Mwanadamu hawezi kugusa kwenye moyo wako. Mwanadamu atagusa maeneo ya mwili. Mwanadamu anaweza kukufikirisha vitu, lakini hawezi kugusa kwenye moyo wako kabisa. Na kumbe ashukuriwe Mungu, mahali mwanadamu anaishia, Mungu naye anaanzia hapo hapo. Na ni hapo tu tunapomruhusu Roho wa Bwana anashughulika na sisi. Haleluya! Mungu anafanya vitu vya ajabu kwa maisha yetu. Na wakati mwingine, faida nyingine ya kujazwa na Roho Mtakatifu, yako mambo magumu ambayo pengine ni magonjwa au vitu gani vigumu ambavyo huwezi mwenyewe hata kujisaidia. Wakati mwingine unaweza ukabaki unalia machozi, bado Mungu ana uwezo wa kuviondoa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi ninakumbuka na nimewashuhudia mara kadhaa, nirudie tena. Kwa mara ya Kwanza mimi najazwa na Roho Mtakatifu, nilikuwa mgonjwa. Nilipojazwa na Roho Mtakatifu nikiwa katika hali mbaya mno, niliingia kwenye kunena kwa lugha. Nilishangaa jasho lilifumukaje, mimi sielewi. Ninarudi kwenye ulimwengu wa kawaida na ugonjwa ulishatoweka, si mgonjwa tena. Nilibaki najiuliza, najaribu kujikagua, mwili uko vizuri. Nikamtukuza Bwana mara ya pili. Haleluya. Lakini pia nimewashuhudia mara kadhaa, wakati fulani nikajazwa na Roho Mtakatifu nikiwa kwenye kanisa moja la Mwanga pale Kigoma, nikasafiri maili za kutosha, nikiwa nimesafiri kwa sura hiyo katika ulimwengu wa roho. Nilishtuka narudi kwenye ulimwengu wa kawaida, watu wote walishaondoka, hawapo tena kanisani. Lakini Mungu alikuwa ameniambia vitu vikubwa sana. Nakumbuka siku ile ndipo nilipopata dira ya utumishi. Mpaka leo nakumbuka, naelewa vile nilivyoambiwa. Mpaka leo yote niliyoambiwa naona moja baada ya jingine linatokea, na sijapoteza dira. Nakumbuka, na kila ninapojazwa na Roho Mtakatifu tena nasikia kukumbushwa kwamba unakumbuka yale niliyokuambia. Kwa hiyo ili usipoteze dira, pia unapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu aliwaongoza Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani tangu alipowaumba wanadamu, lakini kipindi cha Mungu kikaisha, akazaliwa Yesu. Yesu akawaongoza wana wa Israeli, lakini wanadamu hawa hawakumuelewa, wakamuua. Akasema ya wafaa mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, hatakuja kwenu. Lakini akasema akija atafundisha ukweli wote, atawaweka kwenye ukweli wote, atawaweka kwenye viwango vizuri. Oh, Roho Mtakatifu ndiye anayetawala leo, na Roho Mtakatifu ndiye atakayelipeleka kanisa mbinguni. Na hivyo mtu kama akipuuzia, inawezekana hata safari yake ikawa ya mashaka, kwa sababu aliyechukua nafasi baada ya Yesu ni Roho Mtakatifu, na ndiye atakayenyakua kanisa kwenda mbinguni kwa muujiza wa ajabu sana, ndiye atakayewanyanyua watu kwa jinsi ya pekee. Wewe nikutakie neema mpendwa, katika mambo yote, katika shughuli zote, katika kusali kote, tafuta kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Lakini pia napata shuhuda, mtu mmoja akawa ameenda kuzaa katoto. Wakati ameenda kuzaa katoto, sasa kukawa na pande mbili hapo wa hao manesi. Manesi wengine walikuwa wapagani wa kawaida. Walipompima huyo mwanamke, wakakuta mwanamke huyu yuko kwenye viwango vya juu, kwanza presha imepanda, mtoto amekaa vibaya. Wakaona huyu ni kama baada ya nusu saa atakufa. Walipopima akaona hata angefanya operation bado huyu atakufa. Wanaona mtoto kwanza alishachoka, hawezi kutoka, hawezi kuzalika. Hao wapagani wakaambiana, tumsukumie huyu mlokole huyu. Wanajifanya wanaamini Mungu, ili akifanya operation huyu mtu afie mikononi mwake. Wakamsukumia huyu, wakasema basi hata tufanye operation. Wakasema sema maneno ya unafiki, Asema Mungu yupo, Mungu yupo, twende tu tufanye operation, twende. Na ujiandae mpendo, jiandae tu ili kwamba, maana wewe ndiye mtaalamu tunakutegemea. Kampeleka kwenye chumba cha upasuaji. Walipompeleka hapo, huyo mpendwa aliyeokoka anajiandaa, kumbe wao wametengeneza mtego, wakafunga mlango wakaondoka. Hata naye mwambia njoo sasa ili tusaidiane, walishatoroka wameondoka. Huyu ndugu akiwa ameshika mikasi akasikia sauti namwambia, sasa ukumbuki yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mara moja akasikia nguvu, akaacha ile mikasi, akaenda pembeni, akaanza kuita Mungu. Akasema, e Mungu muumba mbingu na nchi, huyu mtu anatakiwa alete kiumbe duniani, kwa nini sasa amefikia hatua hii? Mungu, kwa mujibu wa vipimo haiwezekani, akifanyiwa operation atakufa na mtoto atakufa, maana pressure iko juu. Sasa nafanya nini? Akalia machozi, akasikia kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akajazwa, akaanza kuomba kwa nguvu. Wale wenzake wanasema sasa, ngoja tusikie mlokole na mambo yake ya ulokole, lazima huyu mtu afie mikononi mwake. Alipoingia rohoni, naye akapoteza mwelekeo. Unajua, tukiingia rohoni vitu vya duniani tunasahau. Akaanza kuomba kwa nguvu, akanena kwa lugha, akafuriza kweli kweli. Baadaye ni kama Mungu akamrudisha tu, oh, mawazo yake yakarudi. Yaliporudi akashangaa, ghafla mtoto anapiga kelele, anasema nimekuja duniani. Haleluya! Yule nesi alianza kushangilia, alianza kuongeza, akanena kwa lugha zaidi. Wale wenzake waliokuwa wamefunga mlango wakashangaa, wanasikia mtoto analia, nao walipoingia walibaki wanashangaa. Wapendwa, tunaye Mungu anayefanya vitu vikubwa zaidi ya wanadamu. Yeye yuko juu. Pale unaposhindwa, yeye anaweza. Ninaamini unayo mambo unapitia, wakati mwingine umechoka, wakati mwingine umekata tamaa. Naomba nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba Mungu tuliyemwamini, Mungu ambaye ametuumba, Mungu aliyetuita, anajua hayo unayopitia. Acha kukata tamaa, acha kulalamika, acha kulia, mtazame yeye, maana hata mchana wa leo yuko hapa. Haleluya! Nasema haleluya, yuko hapa kwa ajili yako. Simama juu mpendwa, simama juu. Praise.